Kopi hali ya hewa tena ya mvua ikawa imetukosti, unaweza kukuta Simba ameshafika. Kwa hiyo hivyo pia vimechangia. Unajua mchezaji akifika kutoka Dar es Salaam akapata ajali, mawazo ni mengi. Kwa hiyo leo amecheza na uchovu, lakini nashukuru Mungu ame maintain. Simba amepata bahati sema baada ya makosa ya beki yetu kidogo kutegeana na kipa, amepata nafasi ya kupiga mpira nje. Tunakubali matokeo kwamba tumefunga goli moja, lakini mpango wa mchezo ujao, kwa sababu hii ni mechi ambayo mechi zinazokuja hapo inabidi tupate point ili tujiondoa kwenye eneo baya kushuka daraja.
Mwalimu, labda mchezo wenyewe kwa ujumla, Simba uliwaizidi eneo gani la uwanja?
Simba najua sio tatizo kama eneo la uwanja, yaani mpira ulipokuwa unachezwa kidogo ilikuwa kama tension tension kidogo, yaani unaweza kusema labda ni mpira ulikuwa yani 50-50. Sasa unakuta Simba walikuwa wanacheza pasi za kibongolezi. Sasa sisi kidogo tulikuwa tunaongeza kasi, wachezaji wakawa wanaongeza kasi, wakati mwingine wanapunguza. Kwa hiyo ile dakika zinazozidi kwenda matokeo yakawa 1-0. Tunakubali matokeo.
Uchovu labda wa safari kutoka Dar ndani ya siku mbili hizi ilikuwa ni moja ya sababu kupoteza mchezo wa leo.
Inaweza ni moja hapo kwa sababu tulipata, unajua tumetoka Dar es Salaam vizuri, tumetoka Dar es Salaam saa 3, tukategemea kwenda Baba tukapata ajali Kibamba, tulikaa pale tukaondoka saa 6:30. Kwa hiyo tukaingia Mbeya siku ya pili yake saa 5. Tulikuwa tunategemea kwamba tutaingia Mbeya saa 11 saa 12.
Lakini mwalimu, naona beki wako wakati ambaye ni mzoefu Jumanne